Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Adevitu Online Media, na leo bwana tumetembelewa na mgeni mashuhuri ambaye anafahamu kuhusiana na masuala zima ya kiuchumi. Na leo bwana amekuja na mada nzuri sana, na bila shaka utaweza kumsikiliza. Nadhani utaweza kumsikiliza kwa mada ambayo ameweza kutuletea. Huyu kijana bwana si huyu mtaalamu bwana si mwingine bali ni mtaalamu wa mambo ya kiuchumi, anafahamika kwa Mr. Josephat. Lakini pia ni mtangazaji mashuhuri akitumia jina lake la Double J. Na kama ilivyo kawaida yetu, unafuatilia mambo yanayohusiana na maisha katika chaneli ya online ya Adevitu Online Media. Tutasikiliza mambo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho ameweza kituletea. Karibu sana Mr. Josephat.
Ya, nikushukuru sana Mr. Vitus Donatus. Tuko sawa kabisa. Ya, tunashukuru kuwepo hapa siku ya leo.
Mr. Josephat, najua leo umeweza kutuletea mada nzuri sana. Mada gani hiyo na unawaandaa wasikilizaji kuweza kupata kitu gani cha msingi katika mada ambayo umeweza kutuletea hapa studio?
Yes, kwanza kabisa tunajaribu kuangalia maisha ya sasa yapoje. Maisha ya sasa yametupa fursa nyingi, watu wengi kukaa mjini, wengine kukaa vijijini kuendelea na shughuli zao za kila siku. Sasa leo tunajaribu kuangazia namna ambavyo kilimo cha vitu mbalimbali, iwe ni mahindi, iwe ni kilimo chochote kile, namna gani imeweza kutengeneza mfumo mzuri na kuunganisha jamii ya mjini na jamii ya vijijini. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia kwamba kwa namna gani agricultural products imeweza kutengeneza linki nzuri baina ya watu wa mjini na watu wa vijijini. Kwa hiyo ndio mada kubwa ambayo tutajaribu kuangalia kwa ufupi, angalau namna gani mtu ukiwa mjini unanufaika vipi na mtu aliyeko kijijini. Haina maana ya kusema bwana, oh, hawa shamba wanakaa vijijini, lakini hawa hawa vijijini wanawanufaisha vipi watu wa mjini, na pia watu wa mjini wananufaisha vipi watu wa vijijini.
Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama unavyosikiliza mtaalamu wetu wa mambo ya kiuchumi anasema kwamba leo ametuletea mada ambayo inasema kwamba kilimo na mazao yake kimeweza kuunganisha mjini na vijijini kwa namna gani, na bila shaka utaweza kupata mambo kadha wa kadha kuhusiana na mada hii ambayo ameweza kuja nayo hapa studio. Upo nami Life Guide Vitus Donatus, na daima anasema kwamba aim high and think big. Na labda ndugu Josephat, unaweza ukamwelezea ndugu mtazamaji na msikilizaji, unapozungumzia kilimo unamaanisha nini, lakini pia unapozungumzia watu wa mijini unamaanisha nini, lakini pia unapozungumzia watu wa vijijini katika swala zima la uzalishaji unamaanisha nini? Karibu sana Mr. Josephat.
Ya, nikushukuru mno. Kwanza kabisa ninaweza kutumia case study ya sehemu mojawapo hapa mkoa wa Tanga. Ninaweza kutumia kama sehemu zile za vijijini, hususan sehemu ambapo wanalima matunda, nikiwa namaanisha zao la chungwa. Pale wao wanapokuwa wanalima kile kilimo ni mradi ambao unachukua muda fulani. Pale wapo kijijini, manake pale utakuta kwenye kile kishamba chake kuna sehemu ndogo tu ambayo ni sehemu ya kuwekea vitu vidogo vidogo. Kwa maana yake mazingira ya pale yanayozunguka hakuna majengo wala nini, kilichobaki pale utashangaa ni kilimo tu kinaendelea kwa kasi. Na nikiwa nazungumzia maisha ya mjini, mjini tutazungumzia kama jiji letu la Dar es Salaam au sehemu yoyote ambapo pana soko. Nikiwa namaanisha kwamba vijijini, ukiacha hizi kwamba watu wanalima kwa ajili ya matumizi yao binafsi, sizungumzii hivyo. Ni wale ambao wanafanya biashara ya kilimo kwa ajili ya kunufaisha sehemu zingine, yani kwa ajili ya kuzisambaza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nimetolea mfano mkoa wa Tanga, ni mkoa ambao sio kwamba ni kijijini, ila kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano wilaya Muheza, wilaya Korogwe. Wilaya Muheza ni mashuhuri mno kwa ajili ya kilimo cha machungwa. Wanakuwa wanalima machungwa, wanaandaa kwa muda fulani. Lakini pia ukienda wilaya ya Korogwe vijijini kule kuna wale ambao wako busy na masuala mazima ya mpunga, kuna wengine wanajihusisha na kilimo cha ndizi, wengine wanajihusisha na kilimo cha maembe. Kwa hiyo hao wanawanufaisha vipi watu walioko Korogwe mjini, Watu walioko Tanga mjini, watu waliopo sijui Morogoro mjini, waliopo Dar es Salaam. Sasa hiyo inategemeana na mawanda mapana ya soko lake yeye kama mfanyabiashara. Je, alishatengeneza wateja tayari? Kwa hiyo utakapowatengeneza wateja hao ndio wanaokupa linki nzuri baina yako wewe na wale ambao unawapelekea. Kwenye maisha ya kiuchumi kuna watu wakubwa wawili. Kuna watu wanaitwa customers, umeona, au clients. Hao ni wateja. Na hao wateja hauwezi kuwapata kwa urahisi. Cha kwanza kuna gharama utaipata. Gharama ya kwanza ni kutoa products ambazo kwanza zinapotumika haziharibiki haraka. Yani maybe wakati unaandaa yale machungwa umeyatengeneza vizuri, umeyazima. Kwa sisi tunasema kwamba machungwa kabla hayajaiva kuna dalili unaiona. Kwa wale wataalamu wa mifugo wa kilimo wanakuwa wanayang'oa, wakishayangoa wanakuwa wanayafunika sehemu. Yani wanatengeneza mazingira marahisi ya yani hata kama usipopata mteja kwa haraka yaweze kudumu muda mrefu. Kwa hiyo case study ya kwanza ni hiyo, lakini case study nyingine tunaweza tukachukua mfano wa wataalam kutoka nyanda za juu kusini, wale wa mkoa wa Mbeya ambao wamekuwa mashuhuri kabisa katika kilimo cha mpunga. Umeona? Kivipi ile jamii ambayo inajihusisha na kilimo cha namna hiyo inatengeneza vipi link na manufaa yapi baada ya hiyo link? Cha kwanza, kwa mfano nitumie mfano wa chungwa. Machungwa yamekuwa yakisafirishwa kutoka maybe hapo wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Mara nyingi kwa jamii nzima ya mkoa wa Tanga hawahitaji sana machungwa yale ya kibiashara.
Kabisa.
Wengi wao wanahitaji tu kwa ajili ya matumizi, kwa sababu kwanza yanapatikana, yani machungwa yapo kwa lile eneo.
Matumizi ya kawaida. Kwa sababu kila mmoja analima, kwa hiyo haoni haja ya kununua.
Lakini ukipiga mahesabu ya kila mmoja analima. Utakuta mtu analima pembeni tu kidogo, lazima kuna mti wa chungwa, kuna yani kama hivyo.
Yaani hata kama anakodisha analima mti wa machungwa.
Lakini tunakuja sasa kama hapa Morogoro. Hapa Morogoro ujana ukiachana na mambo mengine ya mpunga na vitu vingine, miwa si na nini, utakuta hivi vitu ni adhimu. Kwa lazima wahitaji machungwa, na ni vitu ambavyo kwanza viko very credential kwa ajili ya afya. Unapokula matunda vinaongeza vitamini kwenye afya ya mwanadamu na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa mfano kuna kipindi fulani nilikuwa naona tandem, yale malori makubwa yanakuwa yanabeba machungwa kutoka Muheza Tanga kuja hapa Morogoro, lakini pia mara nyingi sana wanakuwa wanapeleka kule Dar es Salaam. Sasa hii biashara tayari imeshaunganisha watu kutoka Muheza vijijini mpaka kuja Morogoro mjini. Just imagine tayari it's a link. Na linki kubwa ni nini? Tayari ni zao au ni tunda, lile tunda
Yale mazao ambayo yanazalishwa vijijini lakini pia yanaletwa mjini.
mjini. Kwa hiyo umeona tayari kwanza kitu kilicho link cha kwanza ni kile ambacho mkulima anacho.
Raw materials.
Kile alicho nacho yeye kwake demand yake ni kwamba akiuze apate faida. Faida atakayoipata imsaidie kuendeleza ile biashara au kile kilimo. Na mbali tu na kuendeleza kwenye biashara, yale maana yake kurun baadhi ya shughuli zingine za kila siku za kimaisha, kupata hela ya mboga na vitu vingine.
Asante sana Mr. Josephat kama mtaalamu wa mambo ya kiuchumi hapa nchini Tanzania, lakini pia anavuka hata mawanda ya Tanzania. Josephat kwa kweli kwenye uchumi amebobea kabisa. Na labda tumalizie Josephat ili tusimchoshe msikilizaji na mtazamaji anayezidi kutufuatilia. Hebu andaa vitu kadha wa kadha ambavyo utamwambia mtu ambaye analima kijijini afanye kitu gani ili aweze kupata faida kubwa hasa kule ambapo anaenda mjini. Ya bila shaka utakuwa na utaenda kumalizia kwa namna hiyo.
Yes. Cha kwanza kwa mkulima ambaye yupo kijijini, anachotakiwa kukizingatia ili bidhaa yake iwe bora zaidi ni utunzaji na uandaaji wa kile ambacho anakiandaa. Kwa mfano mkulima wa machungwa atakachozingatia yeye cha kwanza, kwa mfano ikitokea situation ya hali ya hewa ikawa imebadilika, kwa sababu challenge kubwa kwa wakulima wengi ni variation kwenye climatic condition, mabadiliko ya hali ya hewa.
Quality ya products zake. Yeah, for sure. Na tunajua kwamba sasa hivi kuna climatic changes.
Kwa mfano utakuta mvua zikiwa nyingi sana zina madhara,
Mfano kipindi hapo tulikuwa na El Nino imeaffect mambo mazao yetu.
imeaffect sehemu nyingi. Kwa hiyo ukiachana hivyo vitu ambavyo hatuwezi kuvizuia, kuna vile vitu ambavyo mkulima kama mkulima anaweza kavifanya. Cha kwanza, aweze kuweka dawa ambazo ni stahiki, ambazo bila shaka zimekuwa zimepitishwa na mamlaka ya Viwango TBS kwamba hizi dawa ni specific kwa ajili ya matunda fulani, ili angalau hata wale wadudu ambao wanaweza kadhuru hayo mazao yasiweze kuleta madhara makubwa. Outcome hivyo vyote,
Wataalamu wanasema kwamba increase shelf life ya raw materials.
yes, raw materials zile alizonazo aweze kuziongeza usalama wake. Baada ya kufanya hivyo, manake kitakachotoka ni super. Umeona? Lakini pia kitu kingine ambacho yeye kama mkulima inabidi akifanye, mara nyingi ni uandaaji tu yale mazingira ili asipate hasara. Kwa sababu usipoandaa mazingira vizuri, itatokea kwamba kila mtu atakuja atachuma, kwa sababu sio wote ni wakulima. Kuna watu ni wavivu wanapenda kuemea. Kwa hiyo usalama wa vile vitu. Lakini pia kitu kingine atambue kwamba wakati anakaribia kuvuna tayari awe ameshatafuta soko.
Kabisa.
Nikiwa namaanisha kwamba mteja apeleke wapi, na sio tu kupeleka wapi, je, wanahitaji? Kwa sababu kuna wakati machungwa yanakuwa mengi Dar es Salaam, yani kiasi kwamba hayahitajiki, ila wewe tayari ushavuna na unasubiri mteja. Kwa hiyo lazima wakati unaandaa yale mazingira, wewe ushatengeneza mazingira mazuri ya soko. Na ndio maana katika faida kubwa ya kulink hivi vitu viwili, maisha ya wakulima wa vijijini na hawa watu wanaoishi mjini, cha kwanza faida kubwa tunasema kwamba ina widen ile market base, yani inatanua wigo mpana wa kuwa na soko, kwa sababu yeye akiwa analima ana soko Dar es Salaam, ana soko Mbeya, ana soko mkoa wote labda mbali, kwa sababu mostly sehemu nyingi sana za Tanzania zina uhitaji wa hivi vitu.
Morogoro.
Kwa hiyo the way atakavyokuwa ametengeneza mazingira mazuri ya bidhaa zake, ndio anaongeza fan base yake, au tuzungumzia ile market base, yani wale watu ambao wanakuwa wapo tayari na bidhaa zake.
Yeah. Asante sana Mr. Josephat, mtaalamu wa mambo ya kiuchumi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji ambao wanazidi kufuatilia hapa Adevitu Online Media. Hiki ni kipindi maalum ambacho kinahusiana na link iliyopo kati ya mjini na vijijini. Unaweza kusema uhusiano uliopo kati ya mjini na vijijini, haswa pale ambapo tunakuwa tunafanya uzalishaji wa mambo, uzalishaji wa vyakula na vitu vingine kutoka vijijini. Kama hujaweza kusubscribe, unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukacomment, unaweza uka likes na kushare kwa watu ili waweze kufahamu wafanye kitu gani kipindi wanazalisha vijijini, waweze kuandaa mazingira kwa namna gani mjini na kuweza kupata faida kubwa katika mazao ambayo wanayazalisha. Josephat, tunapoenda kumaliza kipindi chetu, ningependa uweze kuelezea mitandao ya kijamii inaweza ikasaidieje mkulima wa kijijini kuweza kufuzu au kushinda ule ushindani wa uuzaji sokoni, haswa katika kipindi hiki cha ukuaji wa sayansi na teknolojia. Karibu.
Wow, marhaba. Swali zuri sana Mr. Vitus. Tumesema kwamba kukua kwa sayansi na teknolojia imekuwa na mawanda mapana katika kukuza soko. Mtandao wa kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, YouTube pamoja na vitu vingine, kwa mkulima aliyepo kijijini inaweza ikamnufaisha. Atakaponunua smartphone yake au kama ni kompyuta au whatever the case, atatengeneza mazingira mazuri ya kuchukua picha halisi ya shamba lake. Kama ni shamba ambalo ni la ndizi, atasema bwana, haya ni mandhari mazuri kabisa, labda kutoka sehemu fulani, na tunakuwa tunazalisha vitu kadhaa. Kwa hiyo wewe anapochukua labda shamba lake kwa ujumla, jamani, shamba linaonekana namna hii na hii ndio hali halisi, kama unavyoona matunda hapa yamenawiri. Tunasubiri tu wateja mweze kupiga simu. Wasiliana nasi kupitia namba hizo. Kwa hiyo advertisement ni kitu cha msingi sana. Siku hizi maisha yapo fast sana. Unaambiwa hivi, ukijikuta wewe ni una aibu, unasema sijui itakuwaje, utakwama. Kwa sababu sasa hivi kila mtu asubuhi akiamka, akilala, sijui nini, everyone ana focus kwenye social media. Kwa hiyo social media unaitumia vipi wewe?
Of course.
Mtu ukiamua kwamba leo naamua kuchukua picha halisi tu ya shamba langu na kuona kilichopo, naweza nikashare. Kwa sababu siku hizi ni design, unachukua tu mandhari halisi, okay, shamba limekaa hivi, na kuna muda unasogea bwana, hivi ndivyo unavyoona na ndivyo tunavyolima na ndivyo tunavyotengeneza mazingira mazuri. Angalia hapa tunapiga dawa ili kuhakikisha mazao yetu yanakuwa salama. Kwa hiyo mtu anasema okay, kumbe wanatunza hivi, super.
Asante sana ndugu Josephat. Labda kuna mtu anaweza akakuhitaji kuwasiliana na wewe kuhusiana na masuala ya kiuchumi. Unaweza ukataja namba yako na unapatikana wapi katika mitandao ya kijamii? Karibu.
Bana, kwa yeyote ambaye unatamani kuwasiliana nami, nambari ya simu ni 0716 23 56. Baada ya kuwasiliana na hiyo namba, lakini pengine unaweza ukanitafuta katika mtandao wangu wa kijamii Double J au Masong Josephat kwenye Instagram, lakini bila kusahau Josephat 1204 Twitter, na bila kusahau pia Josephat Masong katika ukurasa wangu wa kijamii wa Facebook. Karibu sana uweze kupata maelekezo mazuri kuhusiana na masuala mazima ya kiuchumi pamoja na biashara.
Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji. Ni kama nilivyokuambia kwamba Mr. Josephat sio mtaalamu tu wa mambo ya kiuchumi, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya utangazaji. Ni mtangazaji mzuri, ana talanta nyingi sana, is a talented person. Na nadhani ulikuwa ukinizoea mimi nikikuletea mambo kadha wa kadha yanayohusiana na maisha katika channel ya Adevitu Online Media, lakini leo nadhani umepata ladha ya kitofauti. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi kuhusiana na maisha haya na namna ya kuweza kuyahandle, subscribe, comment na share ili kuweza kuendelea kufaidika zaidi. Ilikuwa nami The Life Guider Vitus Donatus. Aim high and think big.